Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. E bana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha kupitia YouTube channel yetu. E bana, wakati tunaisubiri sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika mwezi wa 8 tarehe 23, this time msanii Diamond Platnumz ametuletea bonge moja la video, bonge moja la chupa ambalo linafahamika kwa jina la Oka. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana katika EP yake ya 4 ama unaweza kuita First of All. Bana, ni noma sana. Bana, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakali ama ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kuipeperusha bendera hapa TZ. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa by the way. Ukipanga top 3 za wasanii wakali kutokea Home Sweet Home Bongo 255 huwezi kosa kumtaja msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kila ambapo nachambua video za msanii Diamond Platnumz huwa naongea kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana wa inspire ama wamewa inspire wasanii wengine kufanya vichupa vikali. Of course ni msanii ambaye ana creativity kubwa na ana mtazamo pia wa mbele na ana brand pia biashara yake. Of course amefanya bonge moja la chupa kwenye EP yake ya First of All. Kila chupa ambalo analidropisha basi unaweza kusema kwamba bora ya hili chupa kuliko chupa ambalo limepita. Shout out kwa Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi. Ebana, Oka ni bonge moja la hit. Of course pia ni ngoma fulani hivi ambayo ina mandhari ama ni ngoma fulani hivi ambayo ina pronunciation za Kikongo. By the way, msanii Diamond Platnumz ameweza kumpa shavu Mbosso Khan Mshedede. Of course pia Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye record label ya WCB Wasafi, na ukipanga pia top 5 za wasanii ambao ni wakali by the way, basi huwezi kosa kumtaja msanii Mbosso. Na pia Mbosso ameweza kupata bahati ya kufanya naye ngoma bosi wake ama kiongozi wake wa kundi la record label ya WCB Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz, na ngoma of course ni kali by the way. Tunafahamu kwamba Diamond pia hajawahi kukosea kabisa katika kipengele cha promotion pamoja na video. Ebana, ni noma sana. Video imefanywa na director Hanscana. Kwanza shout out kwa director Hanscana kutokea Hanscana Brand. Of course ni moja kati ya madirector ambao wanafanya poa. So ukizungumzia pia madirector wakali hapa Bongo, basi uweze kosa kumtaja mtu mzima Hanscana. Big shout out kwa director Hanscana kwa kuweza kuchora script kali za kwenye kichupa kipya cha Oka by Diamond Platnumz featuring Mbosso. Lakini pia shout out kwa director Hanscana kwa kuweza kupangilia setup kwenye kichupa kipya cha Oka. Lakini tumeona pia creativity mzima ambayo imetumika kwenye hichi kichupa ni kubwa sana by the way, ni bonge moja la ubunifu. Mavazi ya Diamond Platnumz, mavazi pia ya Mbosso Khan Mshedede, mavazi ya wale madensa ambao wapo kwenye kichupa kipya cha Oka by Diamond Platnumz featuring Mbosso Khan, bana, yako kizazi sana. Of course director Hanscana ametisha kinoma noma. Bana, achilia mbali setup, achilia mbali pia mavazi, lakini video ni HD. Of course video ni quality kinoma noma, na tunafahamu budget za Hanscana, kwani Hanscana tumeona ana crew kubwa sana. So of course ni video ambayo imeweza kuwa na budget kubwa. So ukicheki nafikiri utakuwa una prove kitu ambacho ninakiongea bana. Shout out kwa Diamond Platnumz, shout out kwa uongozi mzima wa record label ya WCB Wasafi. Lakini video imedropishwa masaa kadhaa iliyopita na hatuna shaka kuhusu kukaa trending. So soon itakaa trending na tutaendelea kukupa pia updates kuhusiana na video ya Oka by Diamond Platnumz featuring Mbosso Khan Mshedede. Bana, mimi sina mengi sana, lakini nichukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini niwakumbushe ambao bado, basi do it right now. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi Kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. So hakikisha una join nasi this time, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kabla sijakuaga, pia nikukumbushe kama una chochote ambacho ungependa kumshauri msanii Diamond Platnumz ama Mbosso ama yote kwa yote ambayo ungependa pia kuyatolea maoni kuhusiana na video mpya ya Oka by Diamond Platnumz featuring Mbosso, drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye hivyo.